الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر،
الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله
Sasa basi hata salamu hapa. Huku tunaenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndio tumetoka.
Haujajitambulisha jina lako lakini.
Naitwa Ali Ramadhani, mtu wa Arusha. Ndio tumetoka Jamarati kurusha mawe ya mwanzo. Kesho tutaendelea tena na kesho kutwa, alafu ndio tuende tukatawafu, tutakuwa tumemaliza.
Shukrani.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Nze ndyoke neebake.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله ولله الحمد.
Basi. Na.
Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu
أكبر، الله
Akbar walillah. Mtazamaji wa Saimu Gwao TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hakika leo imekuwa ni siku nzuri hapa nchini Saudi Arabia kwa mahujaji wa Tanzania, alhamdulillah, kukamilisha nguzo ile muhimu kabisa ya kupiga mawe katika Jamarati Kubri, yani jamarati kubwa ya kwanza ambayo leo ni mawe 7 tu. Kundi unaloliona nyuma ni kundi la Watanzania, mashallah, alhamdulillah, wakiongozwa na mashekhe mbalimbali kina Shekhe Suleiman Tohabane, Shekhe Muhammadain, Shekhe Kapama kwa maana ya Shekhe Jumanne Kapama, Shekhe Juma Ikusi na Shekhe Juma Kijepa. Kwa hakika ndugu yetu, viongozi mbalimbali wa taasisi Manaski Haji wal Umra, I Travel kadhalika, na Ibn Batuta. Ala kuli hali ni kwamba sasa hivi tunarejea kutoka kupiga mawe katika jamarati kubwa, na baada ya kupiga mawe jamarati kubwa, kinachotakikana sasa talbia inabadilika, kwa sababu leo ni sikukuu ya Idi. Basi talbia inakuwa ni ile ya kumtukuza Allah tabaraka taala kwa kusema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Kwa sababu tokea tuhirimie kwa ajili ya ibada hii ya hija, basi talbia ilikuwa labbaik allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hivyo basi tutembee taratibu hapa kiteremko. Hivyo basi kwa hakika tunafurahi kuweza kuona Tumepiga mawe Jamarati kubwa, na hivyo basi sasa Watanzania tuna nyuso za furaha kuhakikisha tumemaliza lile jukumu kubwa. Kilichobakia hapa utaratibu ni kuchinja. Baada ya kichinjo ni kwamba tunatakiwa tuwe huru kutoka kwenye mavazi haya ya ihramu ambayo takribani siku ya 4 leo tumezivaa, ama kama sio siku ya 5. Na sasa tunakwenda kubadilisha mavazi yetu kutoka kwenye ihram kwenda kwenye mavazi yetu ya kawaida. Saimu Gwao TV Online TV imekuwa mbele kuhakikisha inakupa taarifa hatua kwa hatua, tukishirikiana vizuri kabisa na mwenzangu Jafar Abdurrahmani, nyuma yake ni Saimu Gwao, kuhakikisha unapata taarifa za hatua kwa hatua kupitia vyombo vyetu hivi ambavyo tumeamua kuja navyo rasmi kwa ajili ya kuwapa taarifa Watanzania wenzetu na popote pale duniani. Hivyo basi huu ni umati mkubwa, kwa hakika ni umati mkubwa ambao haupatikani duniani isipokuwa ni hapa katika siku hii ya leo. Ni waja hawa wa Allah tabaraka taala ambapo wametoka jana katika viwanja maarufu kabisa, viwanja vitukufu vya Arafa, na katika siku ya jana Mwenyezi Mungu anaahidi kuwasamehe hawa waja wake wote. Hakika hapa ndipo Mwenyezi Mungu anapodhihirisha ukubwa wake na mapenzi yake kwetu sisi. Sisi unavyotuona tayari Allah tabaraka taala ametusamehe. Kwa hiyo kundi kubwa hili la waja linarudi majumbani tukiwa tunahesabika kama vile tumezaliwa upya kutoka kwenye matumbo ya mama zetu. Ni furaha kwa kiwango gani? Na hapa tumeambatana rika mbalimbali. Kuna wazee wenye miaka 80 hapa, wazee wa miaka 60, 70, 75, lakini vile vile yupo kijana ambaye ana umri mdogo kushinda sisi, ana umri takriban wa miaka 13 kama sio 14. Hakika inapendeza na kuona kwamba ibada hii sasa imekuwa inakimbiliwa zaidi na vijana. Na hili huwa tunasisitiza mara kwa mara, vijana wenzetu ambao mashallah Mwenyezi Mungu amewajalia mali na kipato, vipato halali, basi ukiachia zile safari mbalimbali za Dubai, Marekani, Uturuki na kwingineko, sasa huku nako ni nyumbani kwetu, tuje umra, tuje haji. Uzuri wa safari kama hii, unakuja unasamehewa dhambi, unaondoshewa yale madhila uliokuwa nayo. Hakika hii ni safari ya kipekee. Ukifanya safari ya haji na ukirudi nyumbani ukianza kuyakumbuka yale masiku ambayo umekaa kwenye mji huu, hakika chozi linakutoka. Kwa hiyo tumuombe Allah tabaraka taala atukubalie maombi yetu mbalimbali ambayo tumeelekeza kwake, na tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie nyie ambao mko majumbani, Mwenyezi Mungu na nyie awasamehe dhambi zenu, na nyie awajalie muwe ni waja ambao mtakuja kutekeleza ibada hii muhimu katika umri wenu. Mwenyezi Mungu ajalie kila ambaye ametia nia na yeye aweze kufika katika mji huu. Hakika ihramu hizi laitani ungekuwa unaziona karibu ya kila mmoja imechafuka kwa namna yake, au sio bwana?
Naam,
Ihramu imechafuka kwa namna yake, na kwa hakika ni vile tu majaliwa ya mji huu kwamba kuna jua kali, ambapo hata kama ukitoka na jasho, lakini jasho hili maskini ya Mungu alhamdulillah halitoi harufu, au sio baba?
ndio, ni kabisa, haitoi harufu.
Haya, na yule imamu maarufu kabisa ambaye amesafirishwa, amechangiwa pesa zake na msikiti, ni huyu hapa ninaye pembeni yangu. Labda tuambie amejisikiaje sasa na unawaambiaje nyumbani kupitia Saimu Gwao?
Mimi kwa kweli Najisikia vizuri na nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kumaliza ibada hii ya hija.
Endelea tu. Naam. Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na wengine ambao tumewaombea dua inshallah mwaka atakaokuja basi Mungu awape nafasi aweze kuja kuhiji, na tumuombe Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la kheri viongozi wetu Samia Suluhu Hassan ampe afya.
Amina.
Na viongozi wetu wote wa chama na serikali.
Amina.
Ili waweze kuweza kuleta amani na salama inshallah.
Asante. Bila shaka imamu huyu anaiombea amani nchi yetu kuhakikisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaiendesha kwa hekima, kwa amani na mapenzi makubwa, kwa kuwasaidia Watanzania bila ubaguzi wa aina yoyote. Na hiyo ndiyo kauli mbiu ambayo kila siku anaipigia kelele. Anasimama kwa ajili ya Watanzania, anasimama kwa ajili ya Watanzania wote, Watanzania ambao wanaamini kabisa uwepo wake, amani ya nchi inapatikana, maendeleo ya nchi yanapatikana. Hatuna shaka na hilo, na kwa hakika tumeelekeza dua nyingi kwa nchi yetu, dua nyingi kwa viongozi wetu mbalimbali, dua nyingi kwa rais wetu. Mwenyezi Mungu amuongoze na ampe hekima na ampe subira kubwa kuhakikisha anatusimamia vizuri. Saimu Gwao TV inaendelea kukuletea matukio mbalimbali, na hapo tuishie kwa sasa, tuangalie ni namna gani Tutakapokuwa tumefika kwenye mahema yetu sasa na kuangalia vile tutakavyokuwa tunatoka rasmi kwenye mavazi haya ya ihram kwenda kwenye mavazi ya kawaida, hasa sisi wanaume kama unavyotuona wote tukichanganyika hapa bila kuzungumza lugha uweze kujua huyu ametokea nchi gani, mpaka azungumze ndio unajua ala, huyu katokea Uganda, huyu Tanzania, huyu labda Somalia, huyu Uturuki, huyu na kwingineko. Hii ni siri kubwa na niseme ni funzo kubwa kwetu kwamba tunatakiwa kuwa kitu kimoja kama tulivyo hapa, na kama Allah anavyosema kwamba hakika hakuumba makabila mbalimbali isipokuwa ni kupata kujuana na kupata kujua utukufu wa Allah tabaraka wataala. Ukiangalia tokea mwanzo tunakuletea matangazo haya, kwa hakika unaona rangi ni tofauti tofauti, hatuzungumzi lugha moja wote, lakini tunaelewana katika vitendo kimoja cha ibada, kumaanisha kwamba alhamdulillah tunamtukuza Allah tabaraka taala ambaye ametujalia sisi kuweza kufika katika mji huu. Mimi ni Hamis Tembo, mpaka wakati mwingine. Hii ni Saimu Gwao TV. Asante.
Haya. Sasa hivi utaumwa sana.
Lazima ni ndio mara ya kwanza. Leo nazo nyingi.
Da.
Nimeshazoea hizi purukushani.
Kohoa sana sasa hivi. Na hizi MC.
IC maji ya baridi.
Maji ya baridi. Ukienda kunyoa tu tunakuwa kunyoa. Ukanyoa nyoa basi.
Kesho wewe kesho moja kuja umevaa kanzu.
Unavaa vyovyote. Kanzu ukishakuwa ndio basi umeshamaliza dini ya hija. Sasa hivi kumaliza tawafu basi.